Kutoka Washington DC, hii ni robo saa ya habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Karibu, mimi ni Kennes Bwire. Jeshi la Zimbabwe limesema halitajishughulisha moja kwa moja katika uchaguzi ujao na haliegemei upande wowote. Rais wa Marekani Donald Trump asema anataka kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana na rais ajaye wa Mexico Andres Manuel Obrador. Jeshi la Zimbabwe linaeleza kwamba halitajishughulisha moja kwa moja katika uchaguzi ujao na halipendelei upande wowote, huku tuhuma zikienea kwamba huenda jeshi hilo likaisaidia chama tawala cha ZANU-PF au kuwa na ushawishi katika uchaguzi wa rais wa Julai 30. Rais Emmerson Mnangagwa aliyeingia madarakani baada ya jeshi kumlazimisha rais wa muda mrefu Robert Mugabe kuacha madaraka, ameahidi kuwepo na uchaguzi huru, wazi na haki. Harrison Kamau anaeleza zaidi.
Jeshi la Zimbabwe limekuwa likituhumiwa kushirikiana na polisi kuwanyanyasa na kusababisha vurugu wakati wa uchaguzi mbalimbali nchini humo, na hiyo kusababisha watu kuwa na wasiwasi, na kumekuwa na ufuatiliaji mkubwa wa karibu kuhusu jukumu la jeshi hilo katika uchaguzi huo utakaofanyika mwisho wa mwezi. Kwa hivyo hapo jana msemaji wa jeshi Everson Mugwisi aliambia waandishi wa habari kwamba jeshi halina jukumu lolote la moja kwa moja kwenye uchaguzi huo.
Our role in the elections
Jukumu letu katika uchaguzi ni kusaidia jeshi la polisi kwenye kazi yao ya kudumisha usalama na sheria kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Ninataka kueleza upinzani wetu kuwa madai yasiyo na msingi kwamba jeshi la Zimbabwe linatumiwa na chama tawala ZANU-PF katika kuiba kura.
Inaaminika kwamba jeshi liliitisha kikao na wanahabari baada ya ripoti kuchapishwa kwenye gazeti la Standard Daily kwamba limetuma wanajeshi kwenye maeneo ya vijijini ili kusaidia kwenye kampeni ya wagombea wa ZANU-PF. Gazeti hilo lilidai kupata malalamiko hayo kutoka kwa baadhi ya wagombea wa ZANU-PF waliokosa nafasi za uteuzi, wakidai kuwa wagombea wengi walikuwa wanajeshi na kwamba wanatumia jeshi ili kusaidia kwenye uchaguzi huo. Msemaji wa jeshi Mugwisi amekanusha madai hayo. Wakati huo huo, hapo jana kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Nelson Chamisa ametoa kitisho kisicho cha wazi kwamba watasusia uchaguzi wa Julai 30 ikiwa hakuna makubaliano yatakayofikiwa kati ya tume huru ya uchaguzi na vyama vya kisiasa juu ya karatasi za upigaji kura.
Nimekuambia hapawezi kuwepo na uchaguzi, hapawezi kuwepo na uchaguzi bila sisi kushiriki, kwani ikiwa kuna uchaguzi inabidi kuwepo na wagombea wengine. Hamwezi kumchagua mtu mmoja pekee, Mnangagwa peke yake.
Rais Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 75 ameahidi kufanya uchaguzi huru na wa haki wakati akijaribu kurudisha uhusiano wa kimataifa. Uchaguzi wa Julai utakuwa mtihani wa kwanza kwa Mnangagwa na mara ya kwanza kufanyika tangu Mugabe kulazimika kuondoka madarakani baada ya miaka 37 ya utawala. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Mkutano wa saba wa wataalamu wa China na Afrika umefunguliwa jana ukilenga zaidi katika masuala ya ushirikiano na uhusiano kati ya bara la Afrika na China. Mkutano huu unafanyika kabla ya mkutano ujao wa ushirikiano kati ya China na Afrika utakaofanyika Beijing Septemba. Mkutano huu unawajumuisha zaidi ya washiriki 300 wakiwemo wataalam, wachambuzi na wakuu kutoka katika sekta ya habari kutoka China na mataifa 53 ya Afrika. Lengo kuu la mkutano ni kuzungumzia mageuzi na kuangalia jinsi China inavyojihusisha na bara la Afrika kwa zaidi ya miaka 40 na pia uhusiano katika bara hilo na China. Zarihun Woldu Tesema, makamu wa rais wa chuo kikuu cha Addis Ababa nchini Ethiopia, amesema mkutano wa ushirikiano ni tukio muhimu sana hivi kwa bara la Afrika kwa sababu viongozi wa Afrika na pia kwa viongozi wa China ambao wanafanya kazi pamoja kutokomeza umaskini na kufungua ushirikiano zaidi. Meli ya uokozi iliyobeba wahamiaji 60 waliokolewa kutoka kwa boti ya mpira katika bahari ya Mediterranean imewasili katika bandari ya Uhispania baada ya kukataliwa nchini Italia na Malta. Hadi hivi sasa maelfu ya wahamiaji wamewasili katika fukwe za Ulaya mwaka huu, na nchi zilizo kusini mwa Ulaya zimekataa kuwapokea wakitaka washirikiane kuubeba mzigo huo.
Meli hiyo Open Arms imetia nanga katika bandari ya Barcelona kaskazini mashariki mwa Spain baada ya safari ya siku 4. Wahamiaji hao waliokolewa kutoka kwenye boti za wanaofanya biashara ya magendo katika pwani ya Libya. Waliowaokoa wanasema kwamba Italy na Malta sasa wanakana kuwanyima kutia nanga kwa meli ambazo zimetumiwa na makundi yasiyo ya kiserikali na matokeo yake watu wengi wanafariki baharini. Inaripotiwa kwamba takriban wahamiaji 500 wamefariki katika kipindi cha siku 4 wakijaribu kusafiri kutoka Libya kwenda barani Uropa.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amewasili Pyongyang kukutana na maafisa wa Korea Kaskazini kwa ajili ya mazungumzo ya siku mbili. Hii ni ziara yake ya tatu mwaka huu na ya kwanza tangu mkutano wa kihistoria kufanyika Juni 12 baina ya Rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko Singapore. Ziara hiyo inakuja wakati ambapo taarifa zinasema kwamba Korea Kaskazini inapanua uwezo wa silaha zake za maangamizi. Msemaji wa serikali ya China Gao Feng amesema kwamba utawala wa Beijing hautakubali vitisho siku moja kabla utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kuiwekea China nyongeza ya ushuru kwa kiasi cha dola bilioni 34 kwa bidhaa za China zinazoingizwa Marekani kutokana na mzozo wa sera ya teknolojia. Msemaji wa Wizara ya Biashara ya China amesema Marekani inawasha moto kote duniani kwa kuanzisha vita vya kibiashara, akitaja hatua hiyo kuwa ya unyanyasaji. Kamati ya shughuli za dharura nchini Uingereza inakutana kujadili shambulizi la hivi karibuni la sumu ya kuua neva iliyoathiri watu wawili. Ofisa wa ngazi za juu wa kupambana na ugaidi nchini Uingereza amesema kwamba watu wawili wenye uhusiano wa kimapenzi walishambuliwa kwa sumu ya Novichok inayoua neva iliyotumika dhidi ya aliyekuwa jasusi wa Russia Sergei Skripal na binti yake Yulia. Na mwanaume mmoja wa Marekani anayeshutumiwa kuendesha gari lake kwenye mkusanyiko mkubwa wa watu katika jimbo la Virginia wakati wa mkutano wa wazungu atafika mbele ya mahakama kwa mara ya kwanza leo kujibu mashtaka ya chuki na kuathiri watu. James Alex Fields Jr. mwenye umri wa miaka 21 anafika mahakamani leo baada ya kushitakiwa pia kwa makosa 30 kuanzia mwezi Agosti mwaka jana katika shambulizi lililomuua Heather Heyer mwenye umri wa miaka 30 na kujeruhi wengine.
Kuchaguliwa kwa Andres Manuel Lopez Obrador kama rais wa Mexico kuna kabidhi mamlaka kwa chama cha kisiasa cha mrengo wa kushoto katika nchi hiyo. Wataalamu wanasema kwamba Obrador aliyechaguliwa baada ya kampeni yake ya kuleta mabadiliko anaweza kubadilisha uhusiano kati ya Marekani na Mexico wakati uhusiano wa nchi hizo mbili unakabiliwa na changamoto kubwa. Lopez Obrador ataingia ofisini tarehe 1 Desemba. Mwandishi wa VOA Christina Caicedo Smith ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Kinyume na watu wengine wanachohofia, rais wa Marekani Donald Trump anasema anataka kufanya kazi mkono kwa mkono na rais ajaye wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador.
We talked about border security, we talked about trade, we talked about NAFTA.
Tumezungumza kuhusu usalama wa mpakani, tumezungumza kuhusu NAFTA. Tulikuwa na mazungumzo mazuri. Nadhani uhusiano utakuwa mzuri sana. Tutaona kitakachotokea.
Trump pia amesema rais mteule wa Mexico huenda akawa tayari kufanya kazi naye kuimarisha usalama wa mpaka wa Marekani na Mexico.
He's going to try and help us with border.
Nadhani atajaribu kutusaidia na suala la mpaka, na tuna sheria mbaya za mpaka na sheria za uhamiaji ni dhaifu sana duniani.
Baadhi ya wachambuzi wanasema maneno ya rais wa Marekani yanaashiria kuimarisha tena uhusiano wa Marekani na Mexico, lakini bado haiko bayana hilo litatokea vipi. Wakati wa kampeni yake, Obrador alikosoa madai ya Trump Kutaka kujenga ukuta wa mpakani kusini mwa Marekani na kusisitiza kwamba Mexico kamwe haitalipia ujenzi huo.
The U.S.-Mexico relationship goes through one of the most
Uhusiano wa Marekani na Mexico unapitia moja ya vipindi vigumu sana katika historia. Nadhani Lopez Obrador katika hotuba yake wakati akikubali kupata ushindi wa rais, tayari amesema kwamba anataka kuwa na uhusiano mzuri wa kuheshimiana na Marekani. Hata hivyo, siku zote ataiweka Mexico mbele.
Olmos ana matumaini kwa utawala mpya wa Mexico utafanikiwa kuboresha uhusiano na Marekani, hasa ikizingatiwa kuwa kuna mashauriano ya ngazi ya juu yanayoendelea hivi sasa juu ya NAFTA.
Lopez Obrador said.
Lopez Obrador amesema kwamba atateua washauri maalum ambao wataanza kujihusisha katika mashauriano ya sasa.
Lopez Obrador anasema yuko tayari kufanya kazi sambamba na utawala wa Marekani kubuni masuluhisho kwa masuala mengine makuu ikijumuisha uhamiaji, usalama wa mpaka, lakini wataalamu wengine wanahofia kuwa kutakuwa na uhusiano mkali sana kati ya viongozi hawa wawili.
There is a risk that the relationship.
Kuna hatari kwamba uhusiano unaweza kushuka kwa kiwango cha maneno, lakini nadhani kuna hatari kwa nchi zote mbili kuacha mambo yaende nje ya mstari husika. Nadhani hatimaye yatafanya kazi, lakini njia haitakuwa tambarare, na hivyo tutarajie matatizo ya hapa na pale katika uhusiano wa Marekani na Mexico.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Tunaingia katika burudani sasa na studioni na mwenzangu Mkamiti Kibayasi. Mkamiti Kibayasi, tunafahamu kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametembelea mojawapo ya zile klabu za nguli wa Afrobeat anaitwa Fela Kuti, na katika kuzungumzia mila za Kiafrika ifikapo mwaka 2020. Lakini klabu hii imekuwa na utata kwamba watu wanakwenda kule nusu uchi, yanayofanya kule kote hayana heshima. Kivipi mbona rais katembelea sehemu kama ile ambayo jamii inaona hamna heshima?
Unajua Bwire, sio kwamba tu hiyo klabu inazungumziwa kwamba watu wanavaa mavazi yale ambayo hayana hadhi ama si mavazi ambayo yanastahili mtu kuvalika, lakini pia inasifika kwa kwamba ukishafika katika jengo hilo, unavotoka nje, basi nguo zako zote zinanukia bangi. Sasa ni kwa nini basi rais huyo wa Ufaransa ameamua kwenda pale? Kwanza sio ajabu kwenda pale kwa sababu sio mara yake ya kwanza kwenda pale. Ikumbukwe kwamba Macron alikuwepo Nigeria mwaka 2002 akiwa anafanya intern katika ubalozi wa Ufaransa. Alikaa pale kwa takriban miezi 6, ambapo ndani ya hiyo miezi 6 kulingana na gazeti la The Guardian wanasema alishawahi kwenda katika klabu hiyo, ni katika kuungana tu na jamii za Nigeria, kujifunza utamaduni wa Nigeria na kwenda kuona jinsi wa Nigeria wanavyofanya shughuli nyingine mbali na masuala ya kazi. Kwa hiyo hiyo sio mara ya kwanza kufika pale. Lakini sasa kwenda pale katika ile klabu ni kutokana na kwamba ni klabu iliyo maarufu, ni klabu ambayo kama unavyosema ni ya mwanzilishi wa muziki wa Afrobeat, Fela Kuti, ambaye yeye alifariki takriban zaidi ya miaka 15 sasa, lakini klabu hiyo imekuwa ikiendeshwa na watoto wake mpaka hivi sasa, na amekuwa akienda huko, na licha tu kwamba si masuala ya muziki, lakini alipoingia katika klabu hiyo alitoa wosia mzuri sana ambao kila mmoja anajiuliza ni kwa nini basi rais huyu ameamua kusema maneno haya. Hebu tumsikilize kile alichozungumza ndani ya klabu hiyo.
Nikimzungumzia baba yako, sio tu kwamba alikuwa mwanamuziki, bali pia alikuwa mwanasiasa. Alitaka kubadilisha jamii. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa vijana wadogo hapa ni kwamba ndiyo, siasa ni muhimu na jishirikishe.
Naam, naarifiwa kwamba muda wetu haunasi, lakini tumeona akizungumzia masuala ya siasa. Mbona siasa? Sekunde tu.
Siasa ni kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa katika bara zima la Afrika kwa kweli, na kama utafahamu kwamba kuwa mwanamuziki sio kwamba tu umeishia hapo. Wanamuziki wengi tumewaona wanakuwa wanamuziki, lakini pia wanaingia katika masuala ya siasa. Kama vile unafahamu huko nchini Kenya kuna Jaguar ambaye alikuwa mwanamuziki na pia sasa ni Mwanasiasa.
Naambiwa muda umetuacha. Duniani Leo itarejea kesho panapo majaliwa. Mimi ni Kennes Bwire na kutakia usiku mwema.